Hello Mtanzania, habari. Hii ni Mama's Eye na ni Redasa TV tukikuletea mambo mazuri kabisa kupitia kipindi cha Mama's Eye. Mimi ni Ana Kishimbo na siku ya leo nikukumbushe tu, mwanamke amekuwa akiachwa nyuma, lakini wakati huu tunakukumbusha kwamba mwanamke ni chombo muhimu kwenye jamii, lakini pia sasa hivi anajitahidi kuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha mafanikio yake yanaonekana. Na leo niko katika mitaa ya Ngaramtoni mkoani Arusha na nipo na Madam Stella hapa. Karibu sana.
Asante,
Naam, nimefurahi sana kukutana na wewe ukiwa katika duka lako hili linaonekana limepangiliwa, limejaa vitu. Hongera sana.
asante.
Na kwa kuanza tu labda nikuulize, unaelewa nini kuhusiana na ujasiriamali?
Naelewa kwamba ni mwanamke kukubaliana na vyote. Unaweza ukajipangilia kazi yako na ukafanya vizuri na ukafanikiwa ukiwa unasimamia kazi yako vizuri.
Labda wewe tumekukuta hapa dukani, una duka lako, unauza gesi na vitu mbalimbali. Je, una miradi mingine ambayo unaifanya?
Na duka hapa na gesi zangu na kuku nyumbani, wanataga na mayai nayauza.
Sawa. Je, ulianzaje? Ulianzaje shughuli zako za ujasiriamali?
Kwa kweli nilianza kiugumu, lakini kwa sasa hivi naona matunda yake kwa sababu naipenda kazi yangu.
Labda kwa mtaji wa shilingi ngapi?
Kwenye gesi nilianza na milioni 2, dukani nikaanza na milioni 2, na kuku wangu nikaanza wa 50,000, na sasa hivi kwenye kuku na kuku kama wa 150,000.
Unaongeleaje swala la kuanza na mtaji mdogo kabisa kibiashara?
Mwanamke inatakiwa kwanza, ukiwa kama mwanamke mjasiriamali, usiwe na tamaa ya vitu kama mavazi nini, ujipangilie ile pesa, uwe unajua faida na hasara. Endapo utasimamia ule mtaji kidogo, unaendelea kuwa mara kwa mara, kwa sababu hautakuwa mwanamke mwingine anaweza kuwa na pesa, akiona amepata 20,000 kwa siku, anakimbilia kitenge, anaenda kununua badala pale kwenye shelf aongeze hapo kitu kinayofanania kuendelea kujaza lile duka lake. Kwa hiyo sisi wanawake ndio hivyo vitu vinatupotoza.
Kuna mtu hana mtaji kabisa, anawaza anzeje biashara. Unaweza kumshauri mtu kuanza labda biashara kwa aina tofauti? Wewe umeanza na mtaji mkubwa kiasi, lakini kuna mwingine hana kabisa.
Mtu ambaye hana mtaji kabisa kama mwanamke, unaweza ukanunua vitunguu vyako hata vya 20,000, 10,000, unaendelea kuzalisha kwa mipango na unaendeleza kukuza biashara yako vizuri kabisa. Unaendelea kukuza mpaka unafikia hapa. Hata mimi sio kwamba ni from nowhere tu nilianza duka, nilianza mbali kuuza kuni mpaka nikafikia hapa, kuuza mamalishe mpaka nikafikia hapa. Kwa hiyo kufikia hapa ndo nimepumzika.
Una familia na labda mume na watoto.
Mimi naye mume na watoto wawili, mtoto mmoja amemaliza chuo na mwingine yuko chuoni.
Uliwezaje kumanage au kuweza kusimamia familia, watoto mpaka wamefika chuo?
Nachukua mikopo kufatana na biashara yangu, ninarejesha taratibu kwa kutumia ile ile biashara yangu, na ile faida yangu ndo narejesha marejesho. Unakuta mtaji unasimama pale pale na tunasaidiana na baba.
Sawa sawa. Unaongeleaje swala la malezi? Kwa sasa hivi watu wanaonekana kuona ugumu mkubwa sana kwenye kulea watoto, sasa vijana wanaobalehe. Wewe unaliongeleaje?
Kwa mimi hapa, kwanza mtoto anavyozaliwa, kabla kwanza ya kuzaliwa, inatakiwa kwanza umkabidhi Mungu. Pili, akizaliwa inatakiwa uanze kumwendo mtoto wako kukaa naye karibu kwa malezi ambayo wewe uliokuwa umelelewa, mpaka anapofikia pale anaona kile kitu kibaya pale nikikifanya ni kibaya, mzazi wangu hakipendi. Kwa hiyo sisi wazazi tunakaa mbali sana na watoto, tunaona hao ni watoto wa kiume, hawahitaji
Malezi
malezi na mama. Ila sisi wa mama inatakiwa watoto aina zote, wa kike na wa kiume, wasimamiwe na mama na baba.
wasimamiwe na mama.
Tukiwa kitu kimoja inapendeza zaidi.
Na ugomvi ndani ya nyumba pia unasababisha vita baina ya watoto na wazazi.
Ni changamoto gani unazokutana nazo kama mwanamke kwenye jamii na kazi unazozifanya na familia?
Changamoto ni kubwa. Kwanza, unaweza kama ni mpangaji, unaweza ukaongezewa kodi ya nyumba bila taarifa, vitu vya biashara vinapanda bei. Kwa hiyo hivyo vyote kama mama unakuwa jasiri kukubaliana navyo vyote hivyo, ni ujasiriamali, inatakiwa tupambane navyo wewe kama mama.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Redasa TV, Madam Stella hapa ametueleza mengi jinsi alivyoanza biashara. Ni kiukweli ameanza na mtaji unaoonekana mkubwa kidogo, lakini ameweza kukushauri ambaye hauna mtaji utaanzaje. Lakini kwa kuendelea na kwa kumalizia, ukipata nafasi serikalini, labda ghafla ukachaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum, utawasaidiaje wanawake?
Wanawake, kitu cha kwanza nitawawezesha. Pili, nitawapa somo ili waweze kufundisha kupeleka watoto wao vizuri shuleni, kukaa kwenye malezi mazuri, na nidhamu zote, wa msikitini au wa msikitini, wa kanisani au wa kanisani, kwa sababu sisi wazazi hatufuatilii watoto, ila nitaweka wamama wenzangu pamoja ili waweze kufuatilia watoto.
Wewe umeweza kufuatilia watoto wako in hali una kazi, lakini kuna wazazi wanasema niko busy na kazi, siwezi kufuatilia watoto. Hebu tuambie mbinu kidogo.
Na meza ya baba na watoto. Kwa hiyo mtoto pale tukiwa pale mezani, tukiwa tunakula, tunajua kasoro ya mtoto na tunamrekebisha taratibu. Na kawaida ukishampangilia mtoto kila siku Jumapili ni kanisani au Ijumaa ni msikitini, asipofuatilia hilo jambo ni adhabu.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, toa ushauri kwa mwanamke anayekutazama, anayetazama Redasa TV wakati huu.
Na wasa wanawake wenzangu, tuwe wajasiri katika familia, tupende watoto wetu, sio mume tu, tupende watoto wetu na mume wetu, tuweke mazingira safi, ndio mmoja wapo wa kifamilia. Maana hata mtoto wa kike anavyoolewa anachukulia ule usafi wa mama, na mtoto wa kiume anavyooa anachukulia jinsi baba na mama wanavyoishi nyumbani. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi katika familia fulani, ukienda kuoa unakuta wanaishi vizuri, wanampenda Mungu, wanapenda kazi, ni wasafi. Sifa zote za mwanamke unakuta wewe mama kama mama unapewa kutokana kwa mtoto wako jinsi ulivyomlea.
Asante sana Madam Stella. Mtazamaji wa Redasa TV, nikwambie tu mama una jukumu kubwa kwenye jamii, lakini wakati huu unaweza kuendelea kusubscribe channel yetu kwa YouTube kama Redasa Production, Instagram Redasa Production na Facebook pia Redasa Production. Mimi ni Ana Kishimbo, niseme kwa leo sina la ziada, kwa heri.